Term tatu, mara tatu, si ndio hiyo? Nikakuja hapa Njoro, Gadhambi na yeye mumempea mara ngapi? Mara mbili. Nikaangalia mama wetu wa kaunti pia amepewa terms ngapi? Tatu, ako na mbili, si ndio? Term mbili, si ndio? Nikaenda huko Kuresoi South, nikaona mwalimu amepewa terms ngapi? Mbili. Nikarudi upande wa Naivasha, nikakuta yule mama Jane Kihara pia amepewa terms ngapi? Nikaingia Gilgil, Gilgil kuingia Wangare nikakuta amepewa terms ngapi? Nikaingia huko Subukia, Subukia na yeye Mheshimiwa Gachobe amepewa terms ngapi? Rĩu rĩ, nĩkĩ mũragia gĩtĩ kĩa gavana? Si round hii mchange maneno. Mbona mnaweka gavana ta moja mnamwambia aende nyumbani, aingie akiendaga, ati athiage thiaga. Si round hii mnishikilie na mimi naendelea kuwafanyia kazi. Sasa mnajua round hii mwaka hii yenye imeisha financial year, Nakuru County Government tumepatiana basari za milioni 440 million kwa basari ili watoto wasome. Hapa Njoro tu juzi, si mliona tumekuja na tranche ya pili. Na hii ya pili hata kama that day sikuwa mlinishikilia, tulipeana 23,255,000 hapa Njoro, tranche ya pili. Watoto 4,113 wakapata basari. Hii mwaka wenye tumeanza hii mwezi, hii financial year 25-26, tunakuja kuwapatia basari za over 400 million. Murenda kuinukia gavana ucio kweli. Sasa na nyinyi mnajua nilikuja nikitafuta kazi ya ugavana. Nikawaambia mimi kama gavana mama, watoto wangu wale wadogo wa ECD lazima wakunywe uji pale shule. Si mnakumbuka hivyo? Ciana nĩ iranyua ũcũrũ kana itiranyua? Si mumeona watoto wale watu wadogo wanakunywa hiyo fortified porridge? Na nataka Mungu akinisaidia hata niingie sasa iwe chakula. Si ndio hiyo? Na mnajua by the way, by kufanya hiyo porridge, kupea watoto porridge, enrollment ya ECD zangu imetoka 59,000, sasa watoto wamefika 65,000 kwa sababu ya hiyo chakula kwa shule. Mama anafanya kazi ama hafanyi? Walimu wa ECD, nilikuja kwenyu nikawaambia nikiwa governor, nyinyi kama hawazazi hamtaendelea kulipia walimu wa ECD. Nitaendelea kuandika, kuajiri so that kidogo kidogo hapa until mwisho tuwe na walimu wote wenye wameajiriwa na serikali na sio wazazi wanalipa. Kwa hivyo kama miezi miwili imeisha, nimeajiri walimu 192 wa ECD. Tena nilipoingia nikakuta wengine 306 walikuwa kwa contract. Sasa wote walimu 498 nimewaweka permanent and pensionable. Si hiyo ni sawa? Ili wakifundisha watoto wetu na wao wawe tumeangalia welfare yao. Si ndio hiyo? Pia shule zangu sasa za ECD hatujengi tu darasa, tunatengeneza darasa mzuri, tunaweka zile meza tudogo tu hapo kwa watoto wetu, na si mumeona hizo? Na tuviti tudogo very attractive kwa watoto ili watoto waweze kusoma kwa njia mzuri. Lakini pia wazazi nataka niwaambie, hawa watoto wetu wenye ni wakubwa wamemaliza shule ama hata iwe hawakumaliza ama na hawako university, niko na vocational training centers hapa Njoro. Si mnajua hivyo? Na hapa Njoro na hapa sisi kama county government ya Nakuru, kila mtoto tunamlipia 30,000. So as a parent haulipi ile tu ya exam na ya lunch, na mki apply bursary tunawalipia hizo zote so that hamuna gharama mkipeleka watoto wetu kwa vocational training, for vocational training colleges. Ndio hiyo? Na hapa Njoro tuko na Njoro VTC, tuko na Piave, tuko na Lare na tuko na Siriat. Si mnaelewa? Kwa hivyo nataka tafadhali vijana wetu hawa majenzi na wale wengine wenye hawako shule wapelekwe huko. Wewe kama mzazi hautagharamia, mimi kama your governor ndio nitagharamia hiyo. Hapo ni sawa ama sio sawa? Governor, mnashikilia term ya pili round hii ama hamshikilii? Kazi inafanyika ama haifanyiki?
Ile hospitali ilikuwa na shida hapa, level 4 hospital hapa Njoro, wenye tulikuwa na wao hapa 2 weeks ago in a different function. Nimewaambia sasa hapa karibuni mtaona ikimalizika. Saa hizi it is at 86% completion. Tuko na over 100 million shillings ya kuimaliza na kuequip so that muweze kupata matibabu vizuri hapa Njoro level 4 hospital. Na pia tumefanya renovations huko Lare Health Center, Piave, Jokerio na zingine. Kwa hivyo, lakini pia nikiongea hapo niseme nataka kuwaomba nyinyi wakaaji wa Njoro, tafadhali my good friends, marafiki wangu, please muji sija nini kwa SHA. Si mnajua maneno ya SHA? SHA ukweli inasaidia sana katika hospitali. Na kila mtu akimake sure ameingia kwa SHA, hatutakuwa na hii maneno ya fundraising wakati tuna mgonjwa, si ndio hiyo? Na mimi as your governor I can attest SHA is working na inalipa pesa hata kuliko NHIF. Kwa hivyo tafadhali ingieni kwa SHA so that we can make sure mkiwa na shida tumeweza kuwatibu. Leo tumekuja maneno ya empowerment, lakini nataka pia kuambia kama County Government of Nakuru tuko na Enterprise Fund na Cooperative Revolving Fund na tumeweka milioni 100. Kwa hivyo nyinyi women groups, hizo groups za PWD, hizo groups za vulnerable, hata leo mkipewa na Mheshimiwa Gadhambi, tafadhali pia muapply kwa zile zetu za county as long as you are a group, si ndio hiyo? Tumepeana pesa sana, zingine zimepewa sijui 5 million zile cooperatives za maziwa, za kahawa, za viazi, za chai, hizo zote. Lakini nyinyi women groups na these other groups za youth, za kila mtu mnapewa kutoka 50,000 to 200,000. Kwa hivyo tafadhali msiwache hiyo pesa kwa meza, si ndio hiyo? Muapply neguo. Mama mnashikilia mama ama hamshikilii mama? Mama anaelewa kazi ama mama haelewi? Anaelewa. Sasa najua tumekuwa na shida ya mabarabara hau nejo enema kuria thiini kwa ura neguo. Kwa hivyo hapa karibuni, kwa sababu sasa tuko in a good season, mtaona imarisha barabara ikiingia huko ndani na ikifanya hizo barabara. Pia mumeambiwa na mheshimiwa wetu Kimani Ichung'wah vile Mheshimiwa William Samoei Ruto pia anafanya. Nataka mnipe dakika 2 niwaambie katika hii kaunti ya Nakuru what the national government is doing tukiwa pamoja. Kama hapa sasa si mumeambiwa maneno ya hiyo barabara ya Naiswet Njoro. Hiyo mumeishi kulia miaka mingi, si ndio hiyo? Kwa hivyo hapa karibuni contractor atakuwa kwa site. Hiyo ni William Ruto ama ni nani? Si ni William? Na mnajua pia anakuja hapa end of August, tunaanza ile barabara ya Rironi Mau Summit. Si huwa mnapitia hiyo barabara? Sasa hakuna kulala kwa barabara tena, itafungua Nakuru na watu wataweza kuingia hapa. Hiyo sio county, hiyo ni serikali kubwa led by William Ruto. Hapo tunamshikilia. Nataka sasa niwaambie maneno ya masoko. Modern markets. Nakuru County tumepewa over 24 markets. Na moja kubwa sana regional market pale Nakuru Town. Hapa Njoro mumesikia tuko na Kihingo iko 39% done. Naiswet hapa karibuni mtaona contractor pale. Mauche mtaona contractor pale. Ile tunaenda kuadvertise ni hapa Njoro Town. Sawa sawa. So that it's a modern market. Mnaweka vitu zenyu pale kwa fridge, pale kwa cold rooms. Vijana mnafanya ICT pale, mko na social hall. Na maliza haraka kabla afike, si ndio? Mko na social hall, na wale wa mama mnanyonyesha kama mimi, pia pana mahali ya kunyonyesha watoto katika hiyo market. Si mmesikia hiyo? Sasa agriculture tumepatiana seeds za mahindi, maize seeds, avocado seedlings, na fertilizer imetoka 7,000 tangu tuingie, sasa iko 2,500. Katika Mauka Cooperative tumepeleka fertilizer pale na Njoro Town. Kwa hivyo mimi sitapitisha kuliko hapo, ama wacha kwanza aland, wacha aland kwanza. Si ndio? Ili nisikie mkiniambia kama kazi tumefanya ama hatujafanya. Haya, weka.